Matamu ukipata anayekupenda, tena machungu anapokuacha na kaenda. Ona mapenzi yalivyotawala ulimwengu, kuna wale wafurahi, wengine machungu. Mapenzi bwana kizungumkuti, hata kwa wenye elimu hayasomeki. Wengine wanasema ni asali, wengine wanasema sumu kali. Sijui ni ya sifu ama ni ya kashifu, kwani mapenzi kitu gani?
Mimi ni genius. Hakuna ambalo laweza nishinda.
Kuna mwanamke nilimwona naye juzi.
Nimumunye kama peremende hadi yaishe.
Kule muda nimemjua Jack, sidhani kama anaweza fanya kitu kama hicho.
Hata kama angelikuwa sabuni, ningemuoga hadi nimmalize, achanike chanike kabisa.
Nenda naye bampa tu bampa mpaka mwenyewe akiangalia hivi ajue hapa nilidhani nimepata, kumbe nimepatikana.
Yaani yule Jackson nitamganda kama chupa na kisoda.
Ni lini utaamini kuwa mwanaume hakupendi? Ni lini?
Sasha, Jack hawezi kuwa na mwanamke mwingine. Trust you me.
Mimi ndo dada wa madikodiko.
Nasikia mamako yuko infected na HIV positive.
I can't believe your words.
Wewe unaanza kumuonesha madharau ya kutoka nje bwana. Wewe una akili wewe lakini.
Mti wenye matunda haukosi kupigwa mawe.
Kuna wajinga lakini nafikiri huyu Jackson ni mkubwa wao.
Oh, dunia oh, ngelikuwa gari ningesimama nishuke. Dunia.
Hapana, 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 hapana bosi. Hapana, si tulikuwa tumeagana bwana, utatuachia pande letu bwana. Inakuwaje bana? Misheni yenyewe ilikuwa ngumu bwana. Wewe uone wenzetu wawili waliangushwa bwana. Si hivyo, si hivyo. Tuachie pande letu bwana, tuachie. Wewe tuliagana bwana. Sikiza, sikiza, sikiza bosi. Tuliagana pande utatupiga pande lengi. Si hivyo. Tuliagana pande ni 50-50. Sasa ni kama ambaye utaki na hela yetu eh? Nisikize sasa, nisikize unielewe. Miwaga sitafuni maneno. Kesho kutwa kama utakuwa hujatuwekea pesa yetu, utalaani kutujua.
Nilikwambia mwanangu, stori za pesa usiwahi mtu kabisa. Angalia sasa bosi anatufanya nini? Anatuchukulia chabu enge.
Oe bosi hatujui, bosi hatujui, bosi hatujui mwana.
Itabidi tumlipizie kisasi sasa.
Da, mimi hata nasikia akili imevorogeka kabisa.
Ah, wasema.
Cheki tuonane baadaye.
Sawa bana.
Naona utakata kiasi chako.
Ah, si unajua sasa hizi sio kama vile tulivyokuwa zamani.
Eh. Ona mashallah sasa.
Ah, sasa nashukuru. Ah, nashukuru.
Mambo poa.
Ah, sasa hii level nyingine.
Eh. Hata mimi pia nashukuru bwana. Mimi siku hizi bwana, Mungu tangu anipige tochi bwana. Ah. Sasa ni katika klasi nyingine tofauti bwana. Mimi mtu wa kuweka sambusa sasa na kuspin.
Kwa? Eh?
Eh?
Sasa gari wapi?
Kutoka kwenye uvuvi mpaka sasa ni sambusa na kuspin.
Ah? Na gari nayo iko wapi?
Gari huwezi ingia nayo mpaka huku Saidi nawe.
Ah.
Kwenye vichochoro gari.
Si naona kwa barabara kidogo kwa mbali.
Ah, gari nimeweka mahali huko.
Ah.
Tukitoka hapa tutapata lift pande hiyo nyingine.
Kweli?
Eh.
Umeiva kabisa.
Uonje ufundi wangu na mimi wa barabarani.
Ah. Sawa sawa, nakubali, nakubali ndugu yangu.
Eh? Kutoka zamani kwa nikiona gari yaja, mimi naipa mwenyewe huku ndani, lakini mpaka siku hizi ametuliza chombo.
Eh, unataka oh. Eh.
Chombo imekutuliza.
Ah.
Hata nikiona abi chombo imekutuliza taratibu.
Ah, nasikia raha.
Sasa niko hapa kuangalia angalia mafundi hapa ndio wanikoroga mafundi bwana.
Na vipi na mbona naona
Ah, watu bwana bure bwana mafundi bwana. Taratibu kweli bwana. Material nimemwaga hii nini sasa mpaka yaisha hii.
Eh, naona mshamisha lakini naona mafundi siwaoni.
Eh, sasa imekuwa ni shida bwana. Imekuwa ni shida bwana. Peleka nao mbio tu.
Ama ualipi vizuri ndugu yangu.
Tafanyaje bwana? Ah, binadamu ndivyo walivyo bwana.
Unajua sasa hii kazi utamu wa kazi ni pesa.
Au huja hapa wakilalamika vibarua sasa tumewapatia kazi ndio hiyo.
Eh.
Pesa zipo.
Eh.
Eh?
Kufanyiwa kazi tu pesa zipo.
Ah, sawa. Sawa. Wewe umejitahidi, yenyewe si vibaya.
Ah. Jengo bwana namna hii bwana ndio rasilimali hizi za kesho bwana.
Ni kweli, ni kweli.
Si pesa tu mwaishika mkononi ikienda alafu baadaye tena familia.
Ah, ile inaenda ile.
Bwana. Sasa ndio tumeshikilia hapa.
Ah, umepiga hatua ndugu yangu. Umepiga hatua.
Akajiploti imekanitosha.
Ah?
Hapa nilipo sana nafikiri nitaridhika.
Ah, kweli.
Si kama vile mwanzo. Wajua hizi nyumba za kupanga panga nazo zina maajabu yake.
Sasa lakini ndugu yangu, nakwambia kidogo.
Naam.
Wewe sije ikawa mishemishe zote ni za subira.
Ah. Just forget about it.
Kweli?
Mambo ya subira mimi sitaki tena kusikia. Mambo ya subira yamekwisha sasa. Sasa mimi na mtu naangalia project zangu bwana.
Ndugu yangu, unamaanisha ama ni ile kunisiba macho mimi hapa hapa? Maana wewe ndio yule yule.
Mimi nakwambia kitu cha kweli kutoka kwa moyo wangu bwana. Namna gani bwana Saidi bwana? Mtu hubadilika bwana, mui huwa mwema.
Sawa, sasa nijaribu kufurani, najaribu kufanya kama mimi naamini, lakini wewe ndugu yangu wewe.
Ah, we niamini bwana. We niamini bwana.
Haya, sawa.
Ah, sio jua mimi si mtu wa kubahatisha bwana.
Sawa, lakini umejitahidi ndugu yangu. Umejitahidi.
Songe songe mbele uangalie pia project kuna namna gani.
Okay.
Sio hapa peke yake, project bado kubwa hii.
Naona paka kule.
Tembea bwana Saidi bwana.
Tembea tembea.
Umfika tembea.
Kaka, mimi wajua ninaweza nikatoroka hapa nyumbani.
Utoroke uende wapi?
Sasa kama mama ni hivyo, mwenyewe yuwaumwa, baba ameng'ang'ana kwa mganga, kwa mganga na bado hali ni ile ile.
Sasa kutoroka utakuwa ongeza tatizo ama atatua tatizo?
Mimi nitakuwa nimeongeza tatizo kwa nani?
Ujue wewe tunapokuwa wawili hapa tunasaidiana kumwelewesha huyu baba, manake vile alivyo inaonekana haelewi. Ha? Ukimwangalia baba kuna mambo ambayo hayaelewi. Ha? Tumejaribu kwa mganga, tumetoka katika hospitali yote, tumezunguka. Ha? Hakuna fanikio lolote, lakini baba ankwenda ganda pale pale.
Sasa kwa kuwa baba haelewi na hataki kuelewa, kwa kuwa anasema sisi ni watoto wake, alituzaa, tuliona jua juzi. Mimi nishachokana naye.
Kwa hiyo wewe uko tayari kuondoka umwache mama pale? Afe, sio? Mamako pale unamwachaje pale? Na wewe ndo mtoto wa kike. Dada, mi naona tu la muhimu hapa ni kujipa moyo na kumwomba Mwenyezi Mungu awe karibu nasi. Tung'ang'ane hivyo hivyo, tupambane hivyo hivyo polepole. Hali yetu ngumu, lakini tutafanyaje? Hapa ndo kwetu. Unaambiwa mkimbia kwao siku zote ni mtumwa. Sasa wewe unakimbia unaenda wapi? Utarudi? Ama wewe nao unataka ukimbie nyumbani uondoke kama vile mkubwa wetu?
Sio hivyo kaka, lakini matatizo yamezidi. Tena baba ndo anayesababisha haya yote.
Lakini dawa ya matatizo si kuyakimbia. Ha? Dawa ya matatizo si kukimbia.
Basi niambie dawa ni nini?
Ha?
Kwa sababu wewe nao hata sioni kama waweza nisaidia sasa.
Wewe ndo azidi kunikoroga kabisa dada. Usikia? Hapa ni vipi? Ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu. Tuwe tunamtembelea yule pasta mara kwa mara. Hatuna mwingine wa kutegemea isipokuwa ni Mungu peke yake. Unanielewa? Na hiyo tunafanya kwa sababu ya kutetea ile hali ya mama ambayo yuko sasa hivi.
Nimekuelewa kakaangu. Sawa basi.
Mimi ninafurahi kama umenielewa.
Mimi nikaendelee kupika.
Na hayo mawazo ya kutoka sijui uende wapi, sahau.
Siondoki kakaangu, siondoki.
Sawa? Wajua unavyosema hivyo mimi ni wanivunja moyo mimi na. Unaona?
Pole. Tuko hapa wote. Yule baba lazima tumuingize boksi. Hata kama hataki tumtime ile ametoka tu, alafu tumlete yule pasta.
Huyu baba hana shida, wewe unafikiria Mwenyezi Mungu na mganga yule anayemwamini yeye. Nani mwenye uwezo?
Ni Mungu.
Sasa yeye hata yuko katika upande ambao hauko sawa. Sisi ndio tuko katika upande ulio sawa.
Haya sawa, acha niende zangu kule ndani.
Ah, sawa, mimi nakupenda hivyo kwa kunielewa upesi. Sawa.
Jackson, yaani utakunyambia le pale nje la kwako, si ndio? Shakununulia gari tayari kistobe. Hivi ulidhani sitajua? Ha, mi ndo mama wa mjini. Mimi ndo mama wa top in town. Eh? AKA Subira. Mtoto ziwa. Hakuna siri na hakuna weza nificha Jackson. Kimada amekununulia gari. Mi naona hapa nishafika. Kilichobaki nataka unitembeze. Nataka niende Ukunda. Nataka nitembee nifike hadi Malindi na Lamu. Yaani nataka unipe raha, nijinafasi mtoto wa kike. Unajua mambo kupanda bajaji sijui nini. Mi siyataki tena. Au vipi mpenzi?
Ombi lako nimelisikia. Sikia. Lakini kwa taarifa yako, hilo gari unaliona hapo si langu, la mke wangu.
Wacha nikwambie babae, kama hujaijua, cha mke wako ni chako. Hakuna tofauti cha mke na chako. Umesikia? Kwa hivyo mimi ninachokuambia hapa, nahitaji kupewa faraja. Eh? Ninapokuwa faraga nahitaji kusikia yani vitu ambavyo sijawahi sikia mimi Subira. Jackson, nahitaji unipe raha. Nataka nifike Mtwapa, nataka niende Malindi, nataka nifike Lamu. Sijaifika Lamu, nasikia kwa sifio, mimi nataka nijue Lamu ni wapi. Unipeleke Ukunda Beach. Yaani nipe raha mtoto wa kiume na mimi niridhike. Mbona wanibania?
Huko kwingine kote umekosa raha.
Jackson, wewe ni mume wangu.
Mimi ndo kukupa raha. Gari la mke wangu likupeleke kokote.
Mke wako? Jackson, perhaps you have forgotten. I'm also your wife. Jackson, mimi na wewe hatujatalikiana. Na mimi ndo mke wako wa halali. Na pia mimi nina haki ya kuenjoy chochote anachokienjoy mwenzangu. Na kama ukijua una wake wawili, ambaye ni Subira na huyo mwingine. So chochote ninachokisema lazima ufuate na ukitekeleze kwa makini. Upo. Hasa hasa kama hujasahau, mimi ndo mke mkubwa hapa. Na unafaa uniangalie vizuri sana. Unitimize ninachokihitaji mpaka niridhike. Sawa? Afu kwa ukijua nakupenda sana Jackson. Yaani ujipe shida.
Masikio yangu yamechoka kusikia mapenzi yako.
Wala usijali.
Tuko kazini hapa.
So kama tuko kazini, mapenzi ni popote.
Kilichokuleta si nicho umenielezea?
Ndio hicho. Nataka unipeleke out leo.
Sawa, nimekusikia.
Tena sio ati sasa umenisikia. Nilikuwa najisikia kwenda sijui Mtwapa. Hapana, Mtwapa ni karibu. Nataka unipeleke Ukunda leo.
Na gari hilo la mke wangu.
Ala? Mke wako? Kwani mimi ni hawara wako? Pia mimi mke wako. Na kwani hata tukitoka na hilo gari yeye atajua liko wapi?
Sijaona mwanamke amekosa haya kama wewe.
Kwani humo ndani mna CCTV? Wacha nikwambie, wacha haya. Sina haya wala sijui vibaya. Nina yale. Jackson, mimi ndo Subira bwana. Mwingine duplicate. Sasa ndo umesemaje? Jackson.
Ewe Mungu Baba, ewe Mungu Baba, teremsha nguvu zako za ajabu, teremsha mkono wako wa ajabu. Leta uponyo wako katika nyumba hii. Nyumba hii imekuwa na mashaka. Mama huyu amekuwa na mashaka. Mama huyu amekuwa mgonjwa. Mama huyu amekuwa chini. Mama huyu amekuwa mgonjwa. Ewe Mungu Baba, teremsha mkono wa ajabu. Vile ulivyoponya wale wengine, ukaponya viwete. Ewe Mungu, kwa uwezo wako, nguvu zako zikapata kuteremka katika nyumba hii, katika mama huyu, ukapata kuleta uponyo na ushindi ukapata kuonekana, na ushuhuda ukapata kuonekana.
Uwepo wako uingie, ewe Baba Yesu Kristo, nguvu zako ewe Mungu Baba, ewe Mungu Baba, teremsha nguvu zako, teremsha nguvu zako.
Wewe pasta wewe. Sijui ni mchungaji wewe. Wacha Rogers, hebu kaa kando Rogers.
Shetani ashindwe, shetani ashindwe,
Hey,
Baba
shetani
shetani
unakosea, baba unafanya
ashindwe katika
gani ambayo unamleta hapa?
nini?
jina la Bwana. Shetani ashindwe katika jina la Bwana.
Mimi nakwambia wacha fujo hapa kwangu usikie wewe. Shetani gani wewe uliomleta wewe hapa? Ni yupi wewe unasema shindwe?
Ah, baba hapo unakosea bana baba.
Rogers. Ondoka wewe, nenda zako. Kwenda kule kanisani sio hapa.
Shetani ashindwe katika jina la Baba.
Oh, ngoja nikuletee uwezo wangu.
Shetani ashindwe na wakashindwe katika jina la Bwana. Huwezi kushinda mkufu wa Bwana. Wangapi walijaribu na wengi wakashindwa. Ewe Baba, ewe Mungu, Mungu Baba, fanya kazi yako Mungu, uponyo ukapata kupatikana katika nyumba hii, nyumba hii ukapata kupatikana uponyo.
Shetani unamsema wewe ni yupi? Shetani unamsema wewe ni yupi? Tulia. Wewe shetani. Kesho nije nikuone tena hapa. Uangalie hizo kwato nitakavyokatakata na uchungaji wako. Nenda kachunge kondoo huko kanisani, si hapa. Halafu wewe mke wangu, wewe unanishangaza sana. Hata kweli kama ni mgonjwa, wewe unaona vile ninavyohangaika na wewe kule kwa waganga. Hao watoto wewe huwezi kuambia baba yenu hataki mwombaji hapa. Umeniudhi sana leo. Tena sana. Wewe Rogers. Wewe Rogers na Rita. Nyinyi naona mwatakula vichwa vyangu nyinyi.
Hiyo nywele yangu inakaa ina growth kweli?
Hata si nyingi, lakini ungeretouch.
Eh. Nikiretouch basi ndo itakaa ya paka.
Hata na vile uko na nywele nzuri.
Huyu naye nani? Mimi simpendi huyu.
Ah.
Aja. Sasa mrembo. Aja. Sasa unaenda wapi? Sasa ngoja, kwanza ungejua nimekuja na nini hata ungekaa ukatulia.
Unaenda wapi? Masai, Masai unaenda wapi?
Nimekuletea surprise.
Unaenda wapi?
Surprise.
Sina haja ya surprise zako.
Ngoja uone.
Unakuja kufanya nini hapa Masai?
Hapana, nimekuletea surprise.
Hii ni mara ngapi? Usikii?
Hii ni mara ya pili nafikiri, mbali na ile ya kwanza. Ile ya kule.
Nikuitanie mama.
Eh?
Wataka nimuite mama. Uone jinsi utatolewa pale kama punda.
Hapana, ngoja, sikiza. Ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja nikwambie kitu moja. Sikiliza, ngoja. Sikiliza, ngoja.
Masai toka.
Hapana.
Masai nasema toka hapa kwetu.
Ngoja, ngoja.
Masai out.
Sikiliza, ngoja. Ngoja, unajua nikwambie kitu.
Aya, wataka nini hapa kwetu?
Nimekuletea kitu inaitwa surprise.
Masai uelewi ama ni masikio una?
Naelewa, nataka uone tu.
Hiyo masikio yako inaenta ama una shida gani?
Masikio yangu iko na nini?
Mbona uingie kwa gate bila ruhusa yetu?
Unajua hii mambo ya nyumba kumi ndio inaweka sisi tunakuwa free.
Unataka nifungulie madogi? Unataka nifungulie hizo mbwa zetu zikutoe?
Hapana, sasa upa unajua kwa Masai hata ni kama paka.
Aya, umeleta nini hapa bila taarifa?
Ngoja, ngoja nikwambie.
Maana leo nakumaliza Masai.
Hapana.
Leo utajua nimechoka na wewe Masai.
Sasa. Haya, kwani umenibeba? Ngoja nikuonyeshe kitu. Ngoja, nakwambia kuna ngoja, surprise.
Sina haja ya kuona vitu zako. Get out.
Ngoja, naomba uangalie kidogo. Unajua kuna mtu anasema mtu akatai nini ile na kuitwa. Akatai kuitwa lakini anakataa ile maneno. Sasa wewe angalia hii kitu nimekuletea. Unaona hii? Angalia, chungulia uangalie mwenyewe. Angalia. Angalia hii hakuna ndio imetokea, ni mpya imetokea mwaka hii. Angalia. Hii nakwambia nenda watafute maduka yote huwezi kupata. Hii ni order nimeondesha kwa kampuni mwenyewe.
Masai, unaona hii?
Na pesa yangu.
Mimi si...
Angalia, surprise.
Yellow.
Hii sasa ni rangi ya matunda.
And what is this Masai? What is this? Surely Masai.
Ngoja uangalie.
Out.
Si uangalie kwanza.
Masai, twende.
Hey. Wapi?
Twende.
Twende kwangu.
Mlango wenye umeingia nao ni huo.
Twende.
Toka nao Masai.
Tunaweza kwenda. Kama ni kwangu tunaweza kwenda. Sasa ngoja nikwambie. Ngoja, shikilia kwanza nikwambie maneno ile ambayo nataka kufanya. Shika hii. Shika hii nakwambie kitu. Shikilia hapa.
Sasa hii ni nini? Ni dasta ama?
Hapana. Ngoja nitakwambia kazi yake. Shika. Shikilia tu. Shikilia.
Sina haja ya kushikilia.
Shikilia. Nataka nikwa.
Jinsi ulivyokuja nazo jishikililie hivyo.
Haya.
Nishikilie najuaje zina kunguni mimi?
Sasa ngoja nikwambie, unaona? Hii ni ile nguo ukivaa kama ulikuwa unasikia njaa inapotea. Unaona?
Mimi sijaona. Wasadhani ni
Hii ni rangi ya matunda. Ukivaa hivi unashiba. Hauwezi kula chakula.
Masai, yani hata baada ya kukwambia usionekane katika huu mtaa wetu, umeenda kuniletea nguo ya kuzikwa nayo.
Hii hapana.
Mimi nivae hiyo nguo.
Hii nguo data ukaangalie.
Nima, mimi nivae hii nguo Zikiwa sijui ni leso sijui ni nini.
Hapana, hii inaitwa wife material. Hii ni wife material. Si kwa kusika na ile ya kusika na kwa nyeupe kabisa.
Masai, simple. Get out. Nitafungulia madogi.
Umewahi kuona mtu anakuletea nguo rangi ya matunda?
Sina, ushaiona siku moja nimevaa nguo kama hii?
Unafaa unapata afya kwa mwili. Yaani bila kukula unapata afya tu. Unasikia afya inaingia yenyewe.
We, naomba ukistaajabu ya Musa
Eh? Haya. Sasa huyo Musa anatokea wapi tena na mimi ni Masai?
utaona Firauni.
Eh?
Aki Masai, umenishusha tu hadhi yangu, uniletee takataka za wamama kama hizi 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 hizi.
Shika. Eh?
Umekosa mtu wa kumpa?
Unajua nimesapea kwingi.
Ama unataka nianze kujifunga maleso kama haya yako?
Hapana, hii sasa hii ni suti ya Masai.
Haya, Masai, nje.
Eh. Ije unajua.
Mimi si klasi yako na siwezi vaa matambara kama haya.
Eh.
Mama! Mama!
Aya, sikiliza. Kuja we. Najua hata mimi nataka pia ukuje kwa nyumba yangu uitwe mama.
Unajua we ni kama mwizi uliyeingia hapa kwetu.
Achana na huyo. Eh? Hapana, sikiliza, huyo ni mama.
Niende nimuite mama.
Hapana.
Akitoka hapa utajuta kwa nini hata ukazaliwa wewe.
Eh. Haya.
Toka Masai, sitaki kujuta jinsi utakavyofanyiwa. Tafadhali mama.
Sasa kitu mimi atafanya na kuachia hapa, hii ni safari yako.
Masai, Masai, Masai. Bebe, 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 Masai. Haya, nje, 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 Masai. Hey! Lakini watu wengine wana nini? Hai, hauwezi nishusha hadhi kiasi hicho. Wifi, umemwona huyo? Kuniharibia tu siku yangu na mood zangu tu. Hata si mimi Mama! Mama!
Mimi nilisema nini hapa? Ha? Si mimi nilisema sitaki maombi hapa. Huyu pastor mlimleta wa nini hapa?
Lakini baba, sisi tungefanyaje? Wakati tumeenda kwa mganga, tumeenda hospitali, hakuna mafanikio yoyote. Mama bado yuko, hali yake bado ni ile ile.
Wewe sikiza, kuweni kama watu wazima.
Ha?
Mimi nilisema nini? Nilisema sitaki kabisa maombi hapa. Ama sikusema hivyo?
Kwa nini?
Baba wataka mama afe.
Ati? Kwa hivyo mimi ni mjinga kumchukua hapa kumpeleka kwa mganga, si ndio?
Sio hivyo, lakini mbona mama bado hali ni ile ile.
Wewe unafikiri? Na nishakwambia mara nyingi, unafikiri ugonjwa kuingia ndani ya mwili kutoka ni mara moja, si ndivyo?
Pole baba.
Sikiza, hakuna cha pole hapa. Nimesema sitaki maombi hapa. Iwe mwanzo mwisho.
Lakini baba unakosea.
Wachana na mambo ya kuniambia baba hapa. Tena nimesema iwe nini?
Mwisho.
Mwanzo mwisho. Hakuna kuleta tena hapa maombi hapa kwangu.
Sawa baba.
Eh. Mmenielewa lakini? Atokeni hapa.
Lakini sasa baba, mama atapona vipi wewe uko?
Sinasema tokeni. We ondoka. Mimi nazungumza na nyinyi.
Ah. Babe, unajua nini?
Mhm.
Nimesahau kadi yangu ya ATM.
It's okay babe, nenda ukachukue. Mi nakusubiria. Oh.
Simiti na nyumba imeisha bwana, ina ninino. Ah, huyu mzee bwana huyu. Anavitisha vipi? Ah, amepata pesa mzee huyu, mzee ana hela huyu. Alafu madirisha ameweka vioo.
Sparrow. Sparrow.
Ah.
Halo, wafanya nini hapo?
Na mimi
Nakuuliza wewe, nani mwingine? Si uko peke yako hapo?
alikuwa nasoma mita stima.
Mita gani tangu lini wewe umekuwa mtu wa stima?
Hata sijaandika kitu mzee.
Nini kuhusu nini unaandika nini?
Haki ya Mungu vile. Sijaandika kitu mzee.
Nakuuliza ulikuwa waandika nini? Nini unaandika hapo?
Si ni updates, najaribu kuconfirm vitu.
Update ya nini? Vitu gani ambao unaconfirm hapa kwangu wewe?
Nini hiyo tu mambo mzee usinichukulie ubaya.
Sikiza wewe.
Hata soma hii article 1, hata hakuna kitu ambacho cha wahusu hichi.
Tulia wewe, nikwambie vizuri sana kwa makini.
Hii
Hata mimi nishasikia story zako.
I was starting preparing.
Ndio nimekwambia nini? Hiyo starting program zako si hapa. Umeelewa? Alafu nakuuliza. Tulia, kuja hapa.
Ngoja mzee basi.
Wewe unatoa maneno ya nyumbani kwangu.
Hata sio hivyo mzee, hata walai vile hili hata alikuwa hata ona hata hakuna kitu cha kuhusu hapa mzee.
Wasikia ukiyapeleka nje kila siku hapa, si ndio?
Hapa ni umbea wa Masai, waitwa nani yule kushikwa na boxer ya nini ya watu.
Usinipe uchafu wako huu. Wewe juzi ulimwambia nini msichana wangu?
Nani?
Wewe.
Hiyo hata I was just confirming, alikuwa bado nafanya ujenzi.
Confirm nini? Wewe unakwenda kusambaza umbea kuwa mke wangu ana ukimwi.
Hiyo sasa ndo alikuwa anataka kuconfirm
Kuhusu nini? Wewe hiyo kazi yote unaofanya nani huwa anakulipa wewe?
mzee.
Huu umbea wote unaozunguka ukiufanya nani huwa anakulipa?
Hiyo ni independence individual media mzee.
Oh, ni kampuni yako hiyo.
Unajua kuna vitu vingine usipovifanya pia vinakuumiza ndani kwa ndani.
Wewe utaumia.
It's a talent inside me mzee, nisamee tu.
Huwa saa nyingine ni mtu wa maana kwangu, lakini utakuja kuumia ukinifatafata sana.
Mzee, hii sikiza mzee, hii ni kama sheria, ni msumeno ikienda mbele na sasa hii wewe waona ya kuumiza, lakini wakati ule si alikuwa anakufanyia favor mzee.
Nakwambia Sparrow. Unajua wewe Sparrow, saa nyingine huwa anajiuliza, wewe akili zako huwa ni mzuri.
Nani mimi?
Eh.
Ah, mimi hata shule nilipata A mimi. Mzee, mimi shule nilikuwa mkali. Na hii talent ilianza toka nikiwa
Sasa sikiza. Sasa sikiza. Wallahi nakwambia nikija kukupata hapa tena wewe Sparrow nitakuvunja miguu wewe.
Mzee. Mzee ni vitisho hivyo.
Nimekwambia kweli. Mimi nakutisha.
Ni vitisho hivyo.
Mimi nakutisha wewe, si ndio?
Walai naandika statement mimi. Haki ya nani tena na nichukue OB.
Wewe kwa kweli wewe ni amnazo wewe.
Mimi mnazo mzee.
Eh, wewe ni amnazo kabisa. Nishakupima kwa makini sana.
Mwanzo hata nikausha koo bure. Mambo mengine mzee tuache wenyewe tufanye.
Wasema nini?
Nikikupa wewe kazi yangu hii itakushinda hii.
Wewe nani anakulipa?
Wafikiri bila mimi huyu mtaa ungeishi vizuri? Tena shukuru sana mzee.
Sawa bwana. Wewe ni chizi kweli wewe.
Lakini msalimie wife.
Hata wasema nini? Wasema nini wewe? Wewe?
Babe.
Shika simu yako.
Si nimepata kadi na nimepata twende zetu.
Shika simu yako.
Mapenzi matamu ukipata naye kupenda, tena machungu anapokuacha na kaenda. Ona mapenzi yalivyotawala ulimwengu, kuna wale wafurahi wengine machungu. Mapenzi bwana kizungumkuti, hata kwa wenye elimu hayasomeki. Wengine wanasema ni asali, wengine wanasema sumu kali. Sijui ni ya sifu ama ni ya kashifu, kwani mapenzi kitu gani? Majaliwa ukipenda, majaliwa hata kama utopendwa.